Why is Ghana not known for chocolate the same way it's known for producing cocoa?
Kwa nini Ghana haijulikani kwa kuchakata chokoleti kama jinsi inavyofahamika kwa uzalishaji wake wa kakao?
I'm in the heart of the cocoa producing region in Ghana to find answers to this question and to see how the country is trying to maximize profit from the cocoa value chain.
Niko katikati mwa mkoa unaozalisha kakao wa Ghana kupata majibu ya swali hili na kuona jinsi nchi hiyo inavyojaribu kuongeza faida kutokana na mnyororo wa thamani wa kakao.
Ghana is the second highest producer of cocoa in the world after Ivory Coast.
Ghana ni mzalishaji mkuu wa pili wa kakao duniani baada ya Ivory Coast.
In 2019, Ghana exported $2 billion worth of cocoa beans and paste.
Katika mwaka 2019, Ghana ilisafirisha kakao iliyokuwa zaidi ya thamani ya dola bilioni 2.
If this
Ikiwa hii ni jumla ya kakao iliyozalishwa ulimwenguni, kiasi hiki kingetoka Ghana.
come from Ghana.
Lakini sasa Ghana inasitisha usafirishaji wa kakao na inataka kuchakata chokoleti zake. Japo inaonekana kuwa jambo geni, wakulima wengine kama Richard Lamptey kwa sasa wana wasiwasi kuwa murumuru hii inaweza kuathiri mapato yao.
I've been a cocoa farmer for
Nimekuwa mkulima wa kakao kwa miaka 18 sasa, na najua kwamba serikali daima imekuwa ikitupa hakikisho kamili la kupanda kakao zaidi. Kilimo cha kakao imekuwa biashara nzuri kwangu. Itanitia uchungu iwapo tutapoteza hitaji la zao la kakao katika soko la kimataifa. Ninahofia hilo kwa sababu wakati nitakapovuna kakao yangu, nitapeleka wapi? Sina kazi nyingine ninayofanya isipokuwa ukulima wa zao la kakao. Tuna imani na serikali kwamba inaweza kufanya kitu bora ili sisi wakulima tufurahi zaidi juu ya kile kitakachofuata. Ninauza gunia moja la kakao kwa sedi 660, hii ikiwa kama magunia 5 hadi 10 ya kakao kwa mwaka.
Wajasiriamali wengine nchini Ghana wameamua kubadili hali kwa kubadilisha taifa kutoka kwa mzalishaji mkuu hadi mchakati mkuu kwa kuongeza thamani kwa zao la kakao.
Ghana ni mzalishaji bora wa kila malighafi, lakini haina uwezo wa kuchaka malighafi hiyo na kuwa bidhaa. Hapo ndipo tulipoanza.
So that's when I started.
What has growth been like for you since 2016 when you established your chocolate brand?
Ukuaji umekuwaje kwako tangu mwaka 2016?
I was boasting of making 100 bars
Nilikuwa najivunia kutengeneza vipande 100 vya chokoleti kwa wiki na nikafikiria basi nimefika.
when we started. And I was like thinking that was it, I had arrived.
Sasa tunafanya ziada ya vipande 5,000.
5,000 bars every week.
Je, ni kiasi gani ya kiwango cha chokoleti kutokana na kampuni yako inayosafirishwa nje ya Ghana?
Out of Ghana.
I would say about 20%.
Naweza sema ni 20% pekee. Kiwango hicho huenda katika mataifa ya magharibi mwa Afrika na kiwango kingine huelekea Uingereza na Marekani. Chokoleti zetu ziko katika maduka huko Benin na katika migahawa huko Cameroon. Tunatafuta nafasi zaidi katika maduka na migahawa, sawa na kufanya kazi na watu wengine kama vile maduka ya jumla huko Marekani. Kwa sasa nashughulikia suala hilo ili tuweze kusafirisha bidhaa zetu kwa wingi, na kwa sasa bado tunafanya kazi zote tukitumia mikono.
Quite manual because it's all handmade.
What are the challenges you operating in this industry?
Ni changamoto gani mnazopitia haswa mkiwa katika tasnia hii?
But normally we have a lot of
Tuna bidhaa zilizoagizwa katika dakika ya mwisho, na hiyo ndiyo shida kubwa ya kuwa washindikaji wa kiwango kidogo cha chokoleti. Watu watakupigia kuwa wanataka bidhaa bila ya kukupa muda mwafaka wa kutayarisha bidhaa, na ni lazima utimize kuwafikia malengo hayo. Cha kushangaza ni kwamba sijawahi kupokea fedha kama mtaji za kuwekeza katika biashara yangu. Kwa hiyo, imekuwa tu sisi wenyewe kutumia fedha zetu ili kufanikisha biashara yetu. Wakati huu wa COVID umekuwa mgumu sana kwetu kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa akinunua chokoleti. Ushirikiano ni jambo ambalo nimejifunza kuwa muhimu pia. Ninafanya kazi na watengenezaji wengine wa chokoleti na hili limekuwa jambo zuri. Ni kama familia moja inafanya kazi na kila mtu anaelewana. Ikiwa mtu anapata agizo ambalo ni kubwa, anapokeza mwingine. Naenda hivyo, kwa hiyo sisi tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe.
Kutokana na uwepo wa marufuku ya usafirishaji wa kakao kwa sasa, serikali ina mipango gani ili kuwalinda wakulima wa eneo hili? Hili ndilo swali ambalo nimekuja kumuuliza msimamizi mkuu wa bodi ya kakao ya Ghana, Joseph Aidoo, ili niweze kupata jibu.
It's not going to create
Haitasababisha shida yoyote kwa wakulima wetu. Na kisha hebu pia tuondoe shauku ya kuwa hakuna kitu kama marufuku ya kuuza nje kakao iliyowekwa chini. Kile serikali inataka kufanya ni kuongeza thamani katika zao lako. Unajua, katika msururu wa soko la kimataifa tunazungumzia kuhusu dola bilioni 100 kila mwaka, na sisi kama Ghana huchangia kama asilimia 20 pekee, na kama wazalishaji sisi hupokea fedha kidogo zinazorudi humu nchini.
Ipo haja ya kubadilisha taswira hii ili wakulima wetu waweze kupata mgao sawa na wanaostahili.
But then
Rais wetu ameweka bayana kuwa tunapaswa kusindika 50% ya zao la kakao linalotoka nchini katika kipindi cha kati.
we need for us our farmers
Kwa sasa tumeafikia 40% na tunakusudia kufikia 50%.
of the market value. Indicated that
Kuna mpango wowote labda wa kuzuia usafirishaji haramu wa bidhaa?
there's no way
Hakuna jinsi vile njia hii inaweza kusababisha uwepo wa magendo.
structure, and we have a company.
Bado tutatakiwa kupitia muundo wa Cocoa Board na tuna kampuni ya uuzaji wa kakao.
The law powers, and we have also
Sheria inaipa nguvu bodi ya Cocoa Board na pia tumeipa mamlaka kampuni ya mauzo ya kakao.
authority to marketing company.
Kutokana na mikakati hiyo, swala la magendo huenda lisiwe.
It will be difficult with regulatory processes, local processes concerned.
Ukiangazia swala la usindikaji wa kawaida, watakuwa wakinunua moja kwa moja kutoka kwa kampuni ya mauzo ya kakao sawa na makampuni kutoka nje ya nchi.
They buy directly marketing, and then companies that are outside also buy directly from cocoa marketing company.
Je, ni vipi Ghana inatarajia kukwepa vizuizi vya biashara ambavyo vinaweza kuwekwa katika nchi ambazo Ghana inalenga kusafirisha bidhaa zingine ambazo umezungumzia?
The Cocoa of Ghana stands
Ubora wa kakao ya Ghana unajitokeza ukilinganishwa na bidhaa zingine kutoka maeneo mengine ya dunia. Kwa sababu ya hiyo, wazalishaji wakuu wa chokoleti wangependa kuwa na bidhaa zina ubora wa hali ya juu kabisa ulimwenguni.
major brand.
Now, do you have a
Je, una lengo la kiasi gani unadhani Ghana inapaswa kupata kila mwaka kwa sasa?
Give an exact figure to
Itakuwa shida kutoa kiwango mahususi ambacho Ghana inapaswa kupata au kupokea.
our farmers.
It seems you're sure that with all these plans in place, farmers will not suffer.
Inaonekana hauna uhakika wa chochote. Je, kutokana na uwepo wa mipango hii, wakulima hawatateseka zaidi?
Not necessarily so, but then I cannot also state 100% to say they may not suffer.
Lakini pia siwezi kusema kwa uhakika wa 100% kwamba wakulima hawatoteseka. Kwa uhakika lazima tuweke mikakati ili kuwakinga kwa kuweka hela za ziada ambazo zitawasaidia wakulima kadri tunavyoendelea kutekeleza mradi huu endelevu wa kuchakata na kusindika kakao nchini.
Of course, in place mechanism like differential our farmers who are the top continue to hold on to the value chain.
Okay.
Je, Ghana inaweza vipi kuongeza thamani zaidi ya tani milioni 1 ya kakao inayozalishwa nchini kila mwaka? Na ni nafasi gani ambazo zinajitokeza kwa kuongeza thamani zao la kakao kwa wajasiriamali wachanga? Daktari Sena Agyepong, mtaalamu wa biashara, anatupa majibu.
So really in the cocoa value chain, there are lots of opportunities for young people to take advantage of.
Katika msururu wa kuongeza thamani zao la kakao, kuna nafasi nyingi ambazo vijana wanaweza kuziangazia na kuchuma faida.
There are opportunities around transportation, which they can look at either cutting produce from the farm to market centers to help older farmers to manage, or they can look at getting into mainstream transportation businesses to move produce from these market centers to where they are needed for exportation or for processing, etc.
Kuna nafasi katika sekta ya usafirishaji. Kuna usafirishwaji wa bidhaa kutoka mashambani hadi katika vituo vya soko na hatimaye katika vituo vya usindikaji. Kuna nafasi pia zinazojitokeza katika hatua ya kuongeza thamani kwa bidhaa yenyewe, kutotea majani hadi jinsi zao lenyewe linavyochakatwa. Hizo zote ni nafasi wanazoweza kujizolea.
Now, they can also look at adding value.
Hatua ya kutengeneza sabuni, mapambo ya kujirembua na kadhalika.
And adding value can be looked at from all the byproducts of cocoa.
Kuna bidhaa nyingi unazoweza kutengeneza kutokana na zao la kakao.
So really from the leaves to will place them at the top of the food chain. With funding, my advice is first off focusing on building, on developing the business.
Ukiwa na mtaji, ushauri wangu wa kwanza ni kutilia maanani jinsi ya kuanzisha biashara.
It is said that there's a lot of funding available, but the challenge that is faced is finding businesses that are funding worthy, that are investor worthy.
Kuna msemo kuwa kuna mitaji mingi, shida ni biashara utakayoanzisha ambayo itakuletea uwekezaji. Sehemu ambazo unatakiwa kuweka mkazo au kutilia maanani hapo mwanzoni ni familia na marafiki zako, kwa sababu wakati mwingine wanaokuamini zaidi, haswa ndoto zako, ni watu ambao umekulia nao kwa ukaribu.
Areas that you can focus on early stage usually is family, friends, the double F, sometimes we say the who believe in the dream of young people. The government actually has some opportunities that young people can take advantage of.
Serikali pia huwa na nafasi za kutoa mtaji kwa wafanyabiashara na vijana wanaweza kuchukua fursa kama hizi.
The private NGO, etc. sector also has advantages that, or some opportunities that young people can take advantage of.
Kando na serikali, kuna mashirika ya kijamii na asasi zisizokuwa za serikali ambazo pia hutoa mitaji kwa wafanyabiashara na vijana ambazo wanaweza kutafuta na kuzichukua.
It's important to know who you are, where you place yourself, and then you can get access to the funding that actually abounds in the system.